Umetisha sana mdau wangu kuwa hapa, lakini utatisha zaidi iwapo utaamua kusubscribe katika chaneli yetu na kisha kulike video yetu. Mambo yasiwe mengi, ufunge mkanda na tuianze safari. Movie yetu inaitwa Msichana anaitwa Melinda anaelekea katika kituo cha kujaza mafuta. Anashuka kwenye gari lake kwa ajili ya kuvuta sigara kidogo na kisha anamsogelea jamaa anayejaza mafuta gari lake huku akivuta sigara pia. Melinda anamuonya kuhusu hatari ya kuvuta sigara karibu na pampu ya mafuta. Jamaa huyo hajali kabisa kuhusu hilo licha alama kubwa ya onyo ikikataza kuvuta sigara eneo hilo. Anamwambia jamaa huyo hakuna shida kuvuta sigara, walakini sio sahihi kuvuta sigara katika eneo hilo. Ghafla jamaa anaanza kumfokea Melinda akisema kwamba mimi si mpumbavu kama unavyodhani, niko makini sana na sigara yangu. Walakini hatari sana kuvuta sigara mbele ya pampu hiyo ya mafuta, kituo kizima kinaweza kuwaka moto. Mimi si mpumbavu sawa? Unafikiri naweza kuichukua sigara na kuiweka ndani ya pampu we? Hey bro, usinifokee basi. Nilikuwa najaribu kukuelewesha tu. Melinda aliichukulia kibinafsi sana na kisha akamwacha jamaa huyo na kuingia katika kituo cha mafuta. Sheila mtunza fedha anamwambia kwamba anapaswa kusafisha choo kwa sababu Diana alisahau kufanya hivyo. Sawa, nitasafisha. Anakubali kufanya hivyo na kisha haraka anabadilisha nguo zake za kazi. Wakati anapanga vitu anamsogelea mteja mmoja ambaye anachagua vitafunwa. Anamwambia kwamba vitafunwa hivyo ni vitamu sana na nitakurudishia pesa yako iwapo utavipenda. Melinda anamwambia jina lake, lakini jamaa huyo anaonekana kutovutiwa naye kabisa. Anachukua vitafunwa hivyo ili kumwepuka Melinda na mambo yake ya ajabu. Bila kumtazama anavitupa kando na kisha anasepa zake. Akiwa anasafisha choo kwa shauku kubwa, anaanza kutazama picha za askari wa kituo hicho cha mafuta. Inaonekana na picha za askari huyo tu kwenye simu yake. Ghafla mwanaume mmoja anaingia chooni na anashtuka kumkuta Melinda huko. Je, nimekosea choo? Hapana, ni sehemu sahihi kabisa, ila nilikuwa nafanya tu usafi. Melinda anaanza kumtazama jamaa kwa matamanio, lakini jamaa ameweka uso wa mbuzi, anamwambia kwamba siwezi kujisaidia ukiwa hapa, ondoka haraka. Sheila anatazama video za TikTok ambavyo wanawake wa kisasa wanavyotweki. Anamfanya Melinda naye aanze kuiga kila alichokuwa kikifanya. Anaanza kumrekodi kwa siri. Baada ya kugundua hilo, Melinda hakupenda kabisa, maana alikuwa kama anamdhalilisha. Anamwomba aweze kuzifuta video hizo. Kwa nini ulikuwa unanirekodi? Tafadhali naomba ufute picha hizo, sijapenda kabisa. Mtu wa kutilia shaka anafika na gari kwenye kituo cha mafuta na anaamua kuvunga ndani ya gari. Mzee mmoja anaingia ndani ya kituo na anamuuliza Sheila, anajitambulisha akisema kwamba anaitwa Fred na walizungumza siku mbili zilizopita. Sheila alikuwa akilalamika kuhusu jinsi miguu yake inavyomuuma wakati akizungumza na mzee huyo. Fred amemletea zawadi ya dawa, lakini Melinda anaipokea kwa niaba yake na kumpa Sheila. Lakini Sheila anaikataa na anamrudishia mzee huyo na hataki chochote kati yao. Fred anaamua kuondoka huku amevunjika moyo, lakini Melinda anamsimamisha wakati akielekea kwenye gari lake. Anasema kwamba dawa hizo zinamfaa sana ili tu ajaribu kumchangamsha mzee huyo. Jamaa wa kutilia shaka aliyeingia hapo awali anatoka kwenye gari lake na kuficha bastola nyuma ya suruali yake. Jina lake anaitwa Billy. Melinda anajitambulisha kwake na anamuuliza kama kuna mtu mwingine anayefanya kazi katika duka hilo. Anaomba sigara, lakini ghafla gari la polisi linatokea. Askari ambaye Melinda alikuwa akimtazama katika simu yake hapo awali anatoka kwenye gari. Unaendeleaje Melinda? Vipi siku inakwendaje? Safi, kila kitu kiko fresh. Wanaonekana kujuana. Billy anamtazama polisi kwa umakini akiwa ndani. Sheila anamsogelea na kumuuliza kama anahitaji kitu chochote aweze kumsaidia. Jamaa anasema anatafuta kondom. Sheila anaamua kumsaidia kuchagua kondom. Nje Melinda anamuomba afisa Lu amchukue na gari lake hilo jipya la askari. Anakataa ombi lake kwa sababu ana ratiba nyingi za kikazi. Anatania akimtaka afande huyo amkamate kwa makusudi tu ili ampeleke na gari hilo. Vipi nikiichukua hii? Hapana. Kisha afande anamwahidi kumchukua baadaye na kumpeleka kupata kahawa pamoja naye. Billy anaenda bafuni huku afisa Lu akiwa kwa keshia. Anatania kuhusu vidonge vya kuongeza nguvu za kiume vilivyokuwa hapo kaunta. Kisha Sheila anamuona Melinda akimpiga picha afisa huyo tena na kumfokea. Melinda, unafanya nini? Anashtuka na kudondosha simu yake. Sheila anamtaka Melinda aonyeshe kile ambacho alikuwa anakirekodi. Afisa huyo anamuona Melinda anakaribia kutokwa na machozi, anamuondoa wasiwasi kwa kuonyesha simu yake ya mkononi kwamba pia imepasuka. Afande anapigiwa simu na kuondoka mara moja. Kisha Sheila anaanza kumwaibisha Melinda kwa kuwapiga picha watu waziwazi bila ridhaa yao. Anamnyakua simu yake na kugundua kwamba Melinda na picha kibao za askari huyo. Usiniambie na wewe ni mwanamke bikira wa ajabu. Ishia hapo hapo Sheila. Unakataa nini? Si ulianza kujilegeza kwa jamaa kukuta bafuni au umesahau eh? Melinda anatoka nje kuvuta sigara, yuko kwenye hatihati ya kutokwa na machozi. Anaporudi ndani anajikuta kwenye upande mwingine wa bastola ya Billy. Anamwamuru asimame kando na Sheila na kusema kwamba hayupo hapo kumzuru mtu yoyote. Anaanza kueleza kwa nini anahitaji pesa, kwamba watu wanamfuata wakitaka kumuua. Sheila amechoka kumsikiliza, anataka tu afanye haraka kuiba na aondoke. Anaomba apatiwe pesa zote zilizo kwa keshia na zile zilizo katika chumba cha hazina. Sheila anamwambia hawana uwezo wa kuingia katika chumba cha hazina, ni wasimamizi pekee wanaoruhusiwa kuingia huko, na kwa keshia pesa iliyopo ni chini ya $100 kwa sababu watu hawalipi pesa taslimu siku hizi. Anamuuliza kama hiyo ni bunduki halisi. Swali hilo linamkasirisha Billy na kufyatua risasi kwa fujo. Melinda, unaweza kumwambia rafiki yako aache upuzi wake. Sio rafiki yangu mimi. Tafadhali acha upuzi wako kumsumbua kaka jambazi. Melinda anamuuliza kwa upole kama pesa zitamtosha Billy kulipa deni lake kwa kuendesha pikipiki. Anaamua kumsaidia kupata pesa zote kutoka kwenye hazina. Kuna pesa za kutosha kwenye hazina, ngoja nikakuletee kaka. Unataka shilingi ngapi? Leta pesa zote. Aya sawa kaka. Wakati anapakia pesa, wateja wawili wanaingia ndani. Anamtaka Sheila tulie tulie asifanye chochote cha ajabu. Melinda anajitazama katika kioo na kufungua vifungo vyake vya shati ili kumtega Billy. Mvutano unaongezeka kwa sababu hakuweza kurudisha chenji kwa wateja. Billy anatazama hali ya usalama nyuma ya shelf kwa wasiwasi. Jamaa anauliza maelekezo na Sheila anamwandikia karatasi, pia anamwandikia wapigie simu 911 kwa ajili ya msaada. Anapokaribia kumpa kijana huyo karatasi, Melinda anatokea bila kutarajia na kuichukua karatasi hiyo na kuifinyanga. Wanabaki kushangaa kwa nini anaichukua karatasi hiyo. Mara tu wanapoondoka, Billy anaenda kaunta kuulizia begi lake. Melinda anasitasita kumpa pesa na kumuuliza anaelekea wapi baada ya kutoka hapo. Naweza kwenda na wewe? Nini? Naomba tuondoke wote tafadhali kaka jambazi. Upo serious kweli? Anataka kwenda naye. Billy anachanganyikiwa, haamini anachokisikia. Hataki kabisa kwenda naye. Wanaanza kugombana kuhusu pesa. Melinda anakataa kutoa begi na haelewi kwa nini hataki kuondoka naye. Anasikitishwa sana na hili, anataka mpaka kulia. Nimekuletea pesa zote alafu hutaki kuondoka na mimi. Kwa nini? Anamsukuma Melinda na kuichukua begi lake. Sheila anamuita jamaa huyo ni mwoga na mshamba kwa kuwadhulumu wanawake hao kwa kutumia bunduki. Una bahati mpenzi wangu hayupo hapa, angekugeuza kibwengo leo. Na hata mimi naweza kuwa mpenzi wako, kwani shingapi? Mpuuzi, hebu chukua pesa uondoke zako. Bili anakasirika na kumkokota Sheila kutoka kwenye kaunta. Anamwamuru Melinda afunge mlango na kumpa simu yake. Wanaenda kwenye chumba kimoja cha nyuma, huku Melinda akirudi ndani kwa huzuni, anafunga vifungo vyake vya shati kwa kuwa hakuweza kufanikiwa kumtega kaka jambazi. Anachukua kahawa ya moto na kuimimina katika mkono wake bila kupepesa macho. Anaenda katika chumba cha nyuma na kumwagia Bili usoni na kisha anampiga na kifaa cha kuzimia moto. Wakati akianguka, Bili alifyatua bastola kwa bahati mbaya na kumuua Sheila. Wakati Bili anaamka, anamuona Melinda akisafisha sakafu na kuufunika mwili wa Sheila katika turubai. Anasema hakuwa na nia ya kumuua mtu yoyote, walakini anapojaribu kusimama anagundua kwamba amefungwa katika kiti. Anakaa mbele yake bila kusema chochote. Anamuhoji ni kwa nini alikataa kuondoka naye. Bili anaeleza mazingira alikuwa hayaruhusu na hakuweza kumwamini hapo awali. Anamchukia kwa sababu alichagua kufanya mapenzi na Sheila wakati yeye ndiye aliyemletea pesa kutoka katika shelf. Melinda hajawapigia simu polisi kwani hana uhakika sana na mipango yake. Anaeleza kuwa wao ni washirika na anajaribu kumshawishi aweze kumfungua. Bili anajaribu kumshawishi kwamba hakumwamini hapo awali. Anasema anaelewa jinsi alivyochoka kufanya kazi katika kituo hicho cha mafuta na anakubali kumchukua pamoja naye. Melinda haelewi alipatwa na nini kufanya kazi katika kituo hicho cha mafuta. Analinganisha kituo cha gesi na jumba la kumbukumbu ambapo watu wengi wanaovutia sana hukutana pale na wanapenda kuzungumza nao. Bili anasema uso wake unamuuma sana na anaomba dawa ya kutuliza maumivu. Melinda anaenda dukani na kuchukua dawa ya kutuliza maumivu. Huku nyuma tunamuona mteja mwenye hasira anajaribu kuingia ndani ya kituo cha mafuta. Kwa mshangao, Melinda anaenda katika kaunta ya keshia na kuchukua tembe za kuongeza nguvu za kiume pamoja na kondom. Anampa Bili vidonge vya kuongeza nguvu za kiume badala ya dawa ya kutuliza maumivu na kuifungua zipu ya suruali ya Bili. Kisha Melinda anaeleza kwamba anajua anamdanganya na hataweza kuondoka naye. Najua unanidanganya, najua hunipendi na hata nikikufungua utaniua tu, walakini ninachokifanya hiki kitanifanya niwe sawa. Anamfumba macho jambazi na kujaribu kumbaka. Kwa namna fulani anajifungua, anajaribu kujinasua, anajigonga katika kabati la chuma. Melinda anatoka na pesa na kuonekana kuchanganyikiwa na hatimaye anaamua kufungua mlango. Mteja analalamika juu ya kukosekana kwa kahawa. Anajilenga bunduki kichwani bila mteja huyo kugundua, walakini baadaye anabadili mawazo yake haraka na kuiweka bunduki kando. Anabubujikwa na machozi na kumwambia mteja huyo amwache tu peke yake. Anawapigia 911, walakini Peli mpenzi wake Sheila anaingia. Anamuulizia Sheila, walakini Melinda anamwambia tayari amekwisha kuondoka. Anajaribu kumpigia simu lakini cha kushangaza simu yake inaita katika eneo hilo. Jamaa anaingiwa na mashaka kwa hali hiyo kwa sababu mpenzi wake hawezi kukaa dakika mbili bila simu yake. Melinda anamwambia Sheila aliondoka na mwanaume mwingine kwenda hoteli. Kwa namna fulani anaamini uongo wake wa wazi na anaamua kuondoka kuelekea katika hoteli iliyo katika eneo hilo. Akijaribu kuficha ukweli, anaelekea nje na kuchukua koleo, lakini genge la pikipiki linasonga katika kituo hicho cha mafuta. Wanamuuliza maswali ikiwa chochote kilitokea katika eneo hilo usiku. Wanamuelezea Bili na kumuuliza kama alikuwa eneo hilo au la. Melinda anawauliza kama wanafanya kazi haramu kama vile kuondoa maiti. Wanang'ang'ania kuingia ndani, lakini anaamua kuwatolea bastola. Jamaa wanatoa za kwao. Bosi wao anawaamuru waweke bunduki chini kwani kuna kamera kila mahali. Melinda anashtuka kwamba tukio lake limenaswa kwenye kamera. Kiongozi huyo anasema watamtafuta yule anayejiita rafiki yao na ikiwa watampata hakika watarudi tena. Mara tu wanapoondoka anarudi ndani akijaribu kuvunja kufuli ili aweze kufuta picha za CCTV kamera. Kwa kuwa kufanikiwa na juhudi zake, anatoka nje kuvuta tena sigara. Hapa anapata wazo la kukichoma moto kituo chote cha mafuta. Anajaza mafuta madumu mawili na kurudi kwenye kaunta. Anapojiandaa kumwaga petroli katika sakafu, afisa Lu anaingia pale na bunduki na kumuelekezea. Anamuuliza ikiwa amemuona mtu wa kutilia shaka. Anaeleza kuwa gari la Bili ni la wazi ambalo amekuwa akilitafuta. Funguo bado ziko kwenye gari, kwa hiyo dereva atakuwa hayuko mbali sana. Anataka kuangalia CCTV kamera. Melinda anamwambia kwamba Diana pekee ndiye aliye na ufunguo kwenye CCTV. Anaamua kumpigia simu. Akiwa kwenye simu anaichukua na kuingiza bastola mfukoni. Kisha Melinda anaeleza kwamba ni kweli Alimuona mtu wa kumtilia shaka. Anamwambia mtu huyo aliyemuona aliondoka kwenda motel na jipu ya kijani kibichi. Unasema mtu huyo ulimtilia shaka kivipi? Kabla ya kuondoka, afisa Lu anataka kukagua duka lote kwanza. Melinda anafadhaika sana, anataka mpaka kulia. Anakagua kila chumba. Melinda anamnyoshea bunduki yake na yupo tayari kumuua. Lakini afisa huyo hakupata kuona chochote na Melinda anabaki kushangaa sana. Haraka anaficha bunduki yake, anampa namba ya simu na kuondoka kwenda kuangalia kwenye moteli. Melinda anakagua chumba alichokuwa jambazi, anakuta chumba kiko tupu na vipande vya kamba ambavyo alitumia kumfunga Bili viko sakafuni. Kisha anaamua kuendelea na mpango wake wa kuchoma kituo cha mafuta. Anasikia milio ya ajabu kutokea nyuma na taa zikizimika. Hawezi kwenda mbele kwa sababu mlango wa mbele ulikuwa hufanyi kazi tena. Bili amerudi dukani na anamfokea sana Melinda. Anamuonya kuhusu petroli katika sakafu na kumtishia kuichoma sehemu yote. Peli amerudi pia akigonga mlango akitaka kuingia ndani. Anajaribu kutokea kwa nyuma, lakini Bili tayari alitorokea kupitia huko na kufunga mlango kwa nje kwa kutumia mapipa ya takataka. Bili anaenda kwa mbele na kumwambia Peli kwamba Melinda anapatwa na wazimu, alimuua Sheila na kujaribu kumbaka. Wakati Peli akimhoji Melinda na kuuliza kama ni kweli, Bili anamkaba kwa nyuma na kumfyekelea mbali. Kisha anaichukua jipu ya kijani ya Peli na anampigia simu afisa Lu, lakini Bili anaamua kuvunja mlango wa mbele kwa kutumia gari. Anajaribu kumwomba msamaha Bili, lakini Bili hataki, anataka kulipiza tu kisasi. Anafyatua risasi kwa kutumia ile bunduki ilikuwa imeanguka katika mafuta ya petroli na kusababisha moto kuwaka. Anaamua kuidondosha chini na ghafla moto unaibuka. Melinda anachukua kifaa cha kuzimia moto na kuizima suruali yake iliyokuwa ikiwaka moto. Kwa miguu iliyoungua anakimbia kutoka nje na afisa Lu anawasili hapo haraka. Anampandisha katika gari na kumpeleka hospitali. Sasa ametimiza ndoto yake ya kupanda kwenye gari la afisa huyo kama vile ambavyo alikuwa akimuomba hapo awali. Movie yetu imekwisha, naamini kwamba umeipenda, basi usiache kuilike na kisha kusubscribe katika channel yetu. Ulikuwa nami Mr. Muhtasari, mpaka wakati mwingine tena ninakuaga. I'm out.